Mchezo mwingine ambao ulipigwa kwa siku ya jana ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha AS Monaco, walikuwa wanacheza na FC Barcelona. Hapa mikeka imechanika, Hans Rafael.
Yeah. Mzee, mi nilikuwa kwenye kipindi nilivyoona Garcia akapata red card.
Mikeka imechanika. Yeah.
Nikasema mama yangu, hey, kimewaka. Lakini Monaco wana timu yenye vijana wenye umri mdogo ukitazama.
Na Barcelona wamefungwa hii mechi ya pili. Kuna mechi kirafiki ambayo ilipigwa tatu, nakumbuka ile.
Na Monaco.
Mechi ya pili tena leo wamekutana naye.
Monaco wana timu yenye vijana wenye umri mdogo sana, kina Traore wanafanya vizuri, lakini ukiangalia wachezaji wao wenye experience likes of Embolo.
Sana. Denis Zakaria, Breel Embolo.
Embolo ameanza kucheza Champions League akiwa FC Basel, unakumbuka.
Yeah.
Alikuwa anawasumbua wakubwa, baadaye amekwenda Bundesliga, amecheza pale.
Mönchengladbach.
Yeah, lakini this time yuko pale Monaco anakula zake pension. Anafanya vizuri sana. Barcelona ilikuwa ni timu nzuri sana kabla ya kupigwa red card, lakini always wenzetu wanajua kutumia, tunasema numerical advantage. Ukishabaki 10 uwanjani, ukishabaki 10 uwanjani afu wao wako 11, ni ngumu sana kuweza kuwafunga.
Advantage ya kinamba.
Kwa hiyo kilichowakosti sana jana FC Barcelona ni red card walioipata kutoka kwa Garcia. Na unajua ilikuwa first half mapema kabisa. Kwa bahati nzuri walijaribu kurudi mchezoni Lamine Yamal akisawazisha, lakini second half walizidiwa kwa sababu tayari mko nyuma kwa idadi ya mchezaji mmoja. So Barca wamepoteza mechi kwa mazingira hayo, lakini bado ni favorite kwenda kuchukua ubingwa wa Champions League kwa sababu
Kwako bado naamini ni favorite, eh?
unajua Barcelona kama nilivyosema mwanzoni mwa msimu, ukitazama mchezaji mmoja mmoja, Barcelona hawana wachezaji wenye majina makubwa yaliyopitiliza ukiachana na Robert Lewandowski, lakini ukitazama inacheza kama timu na wana kocha mzuri sana Hans Flick. Kumbuka Hans amechukua Champions League akiwa na Bayern Munich kipindi cha Corona.
Yes.
Kumbuka vizuri eh?
Nalichukua treble ile, yeah.
Alichukua treble, anaijua vizuri Champions League. Kwa hiyo wanacheza kitimu zaidi. Ni kama ile Spain ambayo imechukua Euro. Ukimtazama mchezaji mmoja mmoja hawana majina makubwa sana, lakini ndo huyo Lamine Yamal amechukua, ndo huyo Dani Olmo amechukua. Ukitazama vijana wadogo sasa hivi kwenye midfield wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Barcelona ni miongoni mwa timu tatu kwangu mimi ambazo ni favorite kutoa ubingwa nyuma ya Manchester City na Real Madrid.
Okay.
Yeah.
Kwamba akianza City Madrid basi unampa nafasi.
Anaanza Madrid, anakuja Manchester City.
Bayern Munich wapi nafasi?
Bayern Munich bado siwapi nafasi.
Wazee wa surprise, unaweza kushangaa na kusurprise.
Bana, ukitaja Champions League lazima uanze na jina Real Madrid.
Of course kabisa, muhimu sana. Mechi nyingine ilikuwa inakutanisha Arsenal. Arsenal imekuwa timu Arsenal ni mechi yao ya nne sasa, wanatokea nje, wanaenda kucheza ugenini nchini Italia, hawapati matokeo. Na jana pia walikutana na Atalanta vile vile, sio kupata tu matokeo, hata kutokufunga bao katika michuano hii ya UEFA Champions League. Jana wanashindwa kupata angalau bao moja, lakini story ni nyingi sana kuhusiana na absence ya Martin Odegaard, mchezaji ambaye kiukweli mashabiki wa Arsenal wanaonekana wanammiss sana katika eneo la midfield. Wanakosa mtu wa namna hiyo. Mikel Merino hayupo ambaye kidogo angelainisha. Wewe kwako unaonaje Flair?
Of course, Odegaard unajua ni talisman wa Arsenal na ni kiongozi pia. Unajua mtu ambaye anavaa kitambaa cha unahodha, it goes beyond kile anachokifanya kwa kutumia miguu yake. Ina maana huyu ni kiongozi, ni motivator kwa wenzie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes kumkosa mtu key kama huyu ni changamoto, na hii ndio tofauti kati ya Arsenal na timu kama Man City ambao ndio wapinzani wao wakubwa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England, kwa sababu kwa mfano umeona Man City wamecheza game zao tatu za kwanza zile, Rodri alikaa benchi mechi zote kwenye ligi. Lakini unakumbuka picha ya msimu uliopita, KDB alikosa karibu nusu ya msimu akaanza kuonekana Januari.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wana step in huo muda mpaka yule key player anarudi, wanakuwa yani wanakuwa wana uwezo wa kuibeba timu. Sasa hiyo ndio kitu kilichoshindikana kwa Arsenal, lakini pia watu hawapaswi kusahau kwamba Atalanta Bergamo sio timu ya kudharau. Atalanta ni mabingwa wa Ulaya.
Yeah.
Watu wanasahau.
Kwa upande wa kombe la Europa League
Yes, of course, unaposema ni mabingwa wa Ulaya, yes, it's a European Cup.
bado ni mabingwa wa Ulaya lakini.
Na kwa kumbukumbu tu walimfunga Atletico Bayer 04 Leverkusen Hakuna mtu aliyetarajia. Kwa hivyo hata hii kucheza na Arsenal, unaweza ukaiangalia Arsenal kwamba ni timu kubwa, unaweza ukaiangalia Arsenal kwamba wanatoka EPL, lakini Atalanta ya Gian Piero Gasperini sio timu. Watu wanasahau Liverpool alikwenda pale Liverpool akachezea, sawa. Lakini pia
Na wao walishinda kwanza 3 kule kwa Liverpool Anfield.
si ndo nakwambia, yani alimgonga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sio timu ya kusema unadharau kwamba kwa sababu Arsenal, na Arsenal mechi kama hizi ndio zinakuonyesha mapungufu yao kama klabu kwamba ni wako levels gani chini in comparison na timu ambazo tayari zimeshakuwa sawa sawa, kwa sababu Man City wakienda kucheza mechi yao alafu anakosekana KDB bado wanabaki kuwa favorites, wanaweza wakamkosa Haaland bado wanabaki kuwa favorites. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya Arsenal na ndio kitu ambacho kwamba kumkosa tu Odegaard, kumkosa tu mtu kama Declan Rice, matokeo yamekuwa hayapatikani. Lakini pia ugumu wa mashindano kwamba unakutana na timu ambazo ni cream de la cream za michuano ya Ulaya, michuano ya Europe. Of course haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo mtu anategemea, especially Arsenal ikiwa na wachezaji ambao ni inexperienced katika European competitions kama walioko sasa hivi.
Nadhani katika game ya jana Arsenal walikuwa na bahati kupata japo pointi moja, sababu Atalanta Bergamo was a better side, na Thomas Partey atatakiwa kusahau haraka performance yake ya jana. Hakuwa na mchezo mzuri hata kidogo. Ukitazama pasi zake nyingi sana zilikuwa ni blunder, hazifiki, and then alikwenda concede penalty ya namna ile ambayo David Raya alikwenda kufanya double saves, and then unatazama uwezo wake wa kubreak ile mistari ya pressing ya timu pinzani umeshuka, hawezi tena kuokota mpira kama alivyokuwa anafanya miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo nadhani itabidi ajitafute, yani itabidi ajitafute haraka sana, kwa sababu kama Merino anarejea and then Martin Odegaard anarejea, inawezekana Partey akapoteza nafasi, kwamba Declan Rice atasimama as a holding and then Merino as a box to box midfielder and then Odegaard kwenye number 10, and then wewe easily unapoteza nafasi.
Odegaard anamaliza.
Na ukumbuke kuna mtu anaitwa Jorginho kwenye ile nafasi, naye anataka position ya kucheza, umeona?
Yes.
Kwa hiyo Thomas Partey atatakiwa kuangalia kiwango chake, kwa sababu alichokifanya jana hakikuwa kizuri kiukweli.
Sawa sawa. Hayo ndio ilitokea jana kwa Arsenal, lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa kwa siku ya jana ni kwamba Atletico Madrid walishinda goli 2-1 mbele ya RB Leipzig, lakini wakati huo Brest wakashinda goli 2-1 pia mbele ya Sturm Graz, lakini Red Star Belgrade walifungwa goli 2-1 na Benfica. Lakini Joflea, kwa ufupi tu unaweza kutusaidia hii system ya UEFA Champions League kwa sasa ina operate vipi? Kuna watu hawajaelewa kwa sababu inachezwa kama ligi.
Yeah, of course ni kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Kwa sasa hivi kuna timu 36 ambazo zitakuwa zinacheza ligi moja, na kila moja wapo kati ya hizi timu 36 itacheza mechi 8 dhidi ya klabu 8 tofauti. Mechi 4 unacheza nyumbani, mechi 4 unacheza ugenini. Lakini sasa hapa utagundua kwamba sio ile kwamba mpo kwenye kundi moja timu 4, hizo timu utacheza nazo, kila timu utacheza nao mara mbili.
Okay.
Umeelewa? Sasa timu 8 zile za juu wana qualify kwenda kwenye hatua ya mtoano moja kwa moja, na timu ambazo zinamaliza kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 24 watacheza katika playoff ambayo itakuwa na mechi mbili za nyumbani na ugenini ili kupata nafasi ya kuingia katika hatua ya 16 bora, na zile timu 12 za mwisho zenyewe zitakuwa zinaondolewa mashindanoni, na lakini safari hii kutakuwa hakuna kile kiinua mgongo cha kwamba unatoka kwenye Champions League unahamia kwenye Europa. Hizi zenyewe zitakuwa ziko eliminated moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo format ndio iko hivyo, na baada ya hii hatua na hii hatua ya mtoano ndio round of 16 itakuwa inaanza. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba idadi ya mechi imeongezeka.
Okay.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.